Akizungumza mara baada ya mafunzo ya kujikinga na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza yaliyotolewa katika shule ya Angaza Lutherani iliyopo katika Dayosisi ya Meru mkoani Arusha, mkurugenzi wa shule hiyo Mchungaji Malaki Joel amesema wameanzisha mpango huo katika shule hiyo ili kuweka misingi mizuri kwa wanafunzi hao kujikinga na kuwakinga wengine dhidi ya maradhi hayo yakiwemo magonjwa ya moyo. Amesema kuwa kutokana na mabadiliko ya mtindo wa maisha, magonjwa hayo yamekuwa tishio kwa ustawi wa taifa.
Tatizo la moyo haliwi tu uzeeni, linaanzia hata utotoni. Mafua kidogo utotoni yale daktari ameeleza, na kumbe mambo kama hayo yanaweza yakaanza utotoni, ujanani, lakini yanatokeza zaidi uzeeni, ingawa siku hizi hata watoto wanaugua na kupata changamoto za moyo. Kwa sababu hiyo ni kitu cha kupiga vita kweli, kwa maana ya kuzingatia yale ya msingi, ikiwa ni kukinga kuliko kutibu. Tumeambiwa kwamba tunaweza tukatibu hatua za mwanzo, lakini ikikomaa sana changamoto ni kubwa na vifo vinakuwa vingi. Na kwa sababu hiyo kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya JM Memorial Heart Foundation Joseph Tarimo na mwezeshaji wa semina hiyo Dr. Malkiad John wametoa wito kwa jamii kujijengea utaratibu wa kupima afya mara kwa mara na kufanya mazoezi na kuepuka tabia bwete zinazopelekea kuongezeka kwa magonjwa hayo.
Tunasisitiza pia kwa nguvu kabisa kwamba jamii yetu ihakikishe kwamba inapima, kuwe na tabia ya kupima kwenye familia, familia kwa familia, unit, mtu moja moja, familia na jamii kwa ujumla, katika taasisi mbalimbali watu wapime afya zao za moyo ili tuweze kukinga watu wetu wasiangamie. Tumeambiwa kabisa watu wetu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa sisi tunapeleka maarifa kwa jamii, jamii wapate maarifa, wajue kabisa kwamba tuna janga la ugonjwa wa moyo, na hili janga limetangazwa kitaifa kuanzia mwaka jana 2024, janga la magonjwa yasiyoambukiza, mojawapo ni magonjwa ya moyo.
Kitu ambacho natakiwa afanye, natakiwa aepuke matumizi mengi ya vyakula vyenye mafuta mengi, apaswe afanye mazoezi, lakini tuwe tuna utaratibu wa kufanya kupima afya zetu mara kwa mara tunapoenda hospitalini, tuwe na utaratibu wa namna hiyo, lakini pia kuhudhuria baadhi za semina zinazotolewa na wahudumu wa afya, ili zinatusaidia pia kwa watu, kwa jamii kugundua kwamba kumbe kuna matatizo moja mbili tatu haya yanajitokeza kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tunapaswa kufanya haya tunayoelezwa na wataalamu wa afya.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Eliamani Nanyaro na baadhi ya wanafunzi akiwemo Nancy Joseph, Norbert Kesi na Miriam Lema wamesema semina hiyo imekuwa na msaada mkubwa kwao.
Mwitikio kwa wanafunzi ni mzuri sana. Wanafunzi wamefurahia mada, wanafunzi wamefurahia mafunzo kwa sababu wamejifunza namna ambavyo wanaweza kuepukana na maradhi yatokanayo na moyo, aidha kuanzia utotoni sasa au baadaye wanapokuja kuwa watu wazima.
Nimejifunza kwamba aina ya mitindo ya maisha inaweza kuathiri watu kama kukaa sana, kutofanya mazoezi au kula vyakula ambazo unazipenda kumbe zinaleta madhara. Unatakiwa ile kidogo uache kabisa, kama vile nani mafuta wenye vyakula vyenye mafuta.
Kwanza kabisa nitaanza na kujilinda mwenyewe, pia nitakuwa mfano kwenye jamii, na pia nitafundisha kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi.
Tunapoendekeza misongo ya mawazo huwa inatuletea pressure, na pressure unakuta mtu ana familia na unakuta ni mama anaishi peke yake. Anapokuwa na pressure inapelekea yeye kuwa na mishtuko mara kwa mara, na hiyo hupelekea kifo cha ghafla ambacho huacha watoto yatima.